Nazungumza na Koba Kimanga, bondia mkongwe na sasa ni mwalimu wa masumbwi. Zungumza boxing ya Tanzania, masumbwi ya Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Koba Kimanga. Linakwenda kupiganwa pambano kubwa kwelikweli pale Liverpool, England, ambapo Hassan Mwakinyo anaenda kuwakilisha bendera ya Tanzania dhidi ya Liam Smith. Karibu tuzungumze na Koba Kimanga kuelekea pambano hili. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, shikamoo. Nimefurahi sana kukuona mzee wangu.
Wewe umenitafutaje huku mimi unijue kama niko Temino huku? Eh?
Nimekutafuta sisi machimbo.
Ah, we mbaya, we mbadi sana.
Niambie mzee wangu, Mwakinyo anaenda kuiwakilisha taifa la Tanzania. Hii ina tafsiri nini kwenye masumbwi ya Tanzania? Unaona nini kwamba Tanzania ndo tunaweza, anakwenda kupigana kwenye ardhi ya watu. England ni miongoni mwa nchi ambazo zinatoa mabondia wazuri. Liam Smith bondia mzuri kabisa. Niambie.
Ah, kwanza mimi nasema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Tanzania kupata bahati ya kuona bondia kama Mwakinyo ambaye anaenda kuwakilisha kimataifa katika hali kama hiyo. Kwa sababu anapokwenda kule Mwakinyo tayari ameitangaza Tanzania na bendera ya Tanzania, na karibu ulimwengu mzima anajua kwamba huyu katokea Mtanzania anapigana Mwingereza ambaye ana rekodi kubwa duniani. Kwa hiyo anataka kuona Mtanzania huyo kitu gani kimemshawishi au ni kitu gani kimemfanya mpaka amefikia rekodi ya kuja kupigana na bondia wa Uingereza. Kwa hiyo pale tunaitangaza nchi yetu na mchezo wetu unazidi kuinuka juu, na Mwakinyo mwenyewe anakuwa katika nafasi nzuri zaidi kwenye ngumi kiulimwengu.
Koba Kimanga, umepigana mara nyingi sana, umeweka rekodi hapa nchini Tanzania, lakini umewahi wewe kwenda Liverpool ambapo Mwakinyo unaenda kupigana. Niambie Waingereza, watu wa Liverpool ni watu wa aina gani hasa katika matukio makubwa kama haya?
Ah, sawa sawa. Watu wa Liverpool bwana, sipendi kuwaelezea watu wa Liverpool peke yake kwa sababu itakuwa muongo. Kama Liverpool nimekwenda Uingereza kwa ajili ya boxing, lakini siwezi kwenda kusema niende kuona watu wa Liverpool. Ah, nilienda kwa ajili ya ngumi kupigana. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kwa watu wa nje ya Tanzania, wenzetu huko, huwa wana tabia yao binafsi ambayo usipoiangalia unaweza ukawa unapoteza mchezo katika hali ya mazingira ya kutatanisha. Kwa kweli kwanza utakuwa ukazane sana. Na kama utakuwa na nafasi ya kuweza kumpiga mtu knockout, mpige knockout. Lakini ukimpiga piga kwa point hizi, wanabebana, wanabebana, wanabebana. Sina takwimu ya kubebana, lakini nasema kwamba wanaweza kawa wanapendeleana kwenye kwa utunzwa.
Mcheza kwao hutunzwa, wanasema.
Kwa hiyo ndio hivyo, mtu unapocheza nje ya kwako inabidi ukazane mara mbili ya vile unavyofanya. Jitahidi kupiga kila kitu kiwe kinaonekana, kinakuwa cha uhakika, na ukiweza piga mtu kwa knockout inakuwa ni bora zaidi.
Hassan Mwakinyo anakwenda kupigana na bondia mkongwe, ana miaka 34, amezaliwa mwaka 1988. Katika mapambano 35 ambayo amepigana, ameshinda mapambano 30, kupoteza mapambano matatu na kusuluhu pambano moja. Takwimu tu za mpinzani wa Mwakinyo hazikutishi?
Takwimu bwana hazitishi, isipokuwa zinastua. Yaani mimi nasema hizi takwimu zake kama ni mimi naweza kusema ni changamoto na kwa nizigeuze ziwe fursa nizifanyie kazi. Kwa hiyo hizi takwimu alizokuwa nazo nasema kama Mwakinyo anazijua, mimi Mwakinyo namfahamu kwa muda mfupi tu, lakini the way jinsi ninavyomuona ni mtu mmoja understanding sana. Takwimu kama hizo Mwakinyo haziogopi, ndio kwanza anazifanyia kazi na zinamtia hasira zaidi. Yule Mdigo bwana, unajua kwenye ngumi ni mbaya. Sisemi kwamba mbaya kivipi, kwa maana kwamba toka alivyokuwa anaanza, kadri siku zinavyokwenda Mwakinyo anazidi kupanda. Wewe muangalie kama utafuatilia. Alipoanza Mwakinyo mpaka anampiga Mwingereza yule, sio Mwakinyo sasa hivi. Na hata alipokuwa anapenda sema alipokuwa anampiga Mwingereza, Mwakinyo alikuwa kwenye ngumi kabisa zile za kuwa nzuri sana, hapana. Lakini alipambana, alitumia nafasi, ana uthubutu, alijaribu kutumia nafasi ile aliyoipata, nguvu aliyokuwa hapa hapa, alipokuwa kalewa akapiga kapiga kamaliza. Baada ya kumaliza kumpiga yule bwana sasa, ndo akajua kwamba hako mimi ndo Mwakinyo mwenyewe naitakiwa ni Mwakinyo. Ndo akaanza kujipanga kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kidunia dunia. Ndio hiyo alikofikia sasa hivi. Ndio maana kwamba Mwakinyo kama Mwakinyo kwa huko alikotokea na anakwenda, kadri anavyozidi kwenda Mwakinyo anaongeza step moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Mimi namfuatilia sana huyu kwa karibu sana. Anakwenda vizuri. Sawa? Kweli marekebisho, mapungufu madogo madogo ya kibinadamu yapo. Lakini the way ukitaka kuona mwambie kwamba una kasoro hii na hii, basi anakusikiliza na anaifanyia kazi. Kwa hiyo kwa hatua aliyofikia Mwakinyo, ili pambano la kesho kutwa litakuwa kweli mpinzani wake ni mkali, mkali, mkali sana. Naweza kusema labda mkali zaidi ya yeye, lakini Mwakinyo hawezi kukubali kupigwa. Ile kukubali kupigwa Mwakinyo huwa hataki. Sasa hiyo ndio inaweza kumfanya yeye akomae naye mpaka kuona hatima yake ya mwisho itakuwaje.
Wewe ni mwalimu wa ngumi, mwalimu wa masumbwi. Inapotokea bondia wanapigana kwa aina moja, wote wanatumia style ya orthodox. Inapotokea wote mnapigana kwa aina moja, kunakuwa na ugumu kiasi gani kwenye pambano?
Ya pambano mkiwa wote mko orthodox, mimi naona linakuwa na unafuu kuliko mmoja akiwa southpaw.
Okay. Hebu tuelezee kwanza wa Tanzania kuhusu orthodox inamaanisha nini na style nyingine.
Orthodox ni mtu anapigana anatanguliza mguu wa kushoto mbele na mkono wa kushoto huu. Huu. Huyu ndo anakuwa nani? Huyu anakuwa mtu wa orthodox. Southpaw ni mtu ambaye, ngoja nisimame kidogo nikuoneshe.
Simama kabisa unionyeshe mzee wangu.
Southpaw ni mtu ambaye anasimama hivi, anakaa hivi.
Usiniweke vitu sasa. Sijaoa mzee wangu.
Huyo anakaa hivi. Wewe unakuwa unakwenda kinyume na yeye jinsi alivyokuwa. Ukikosea namna kucheza naye, atakusumbua mzee mpaka utaomba poa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana mtu ukicheza na southpaw inabidi ujipange kuhakikisha mguu wako unakuwa huko nje, usiwe ndani, ili kutoka kwa toro uweze kumkimbia. Ukiwa unasema uweke ndani, umejitega, unaweza ukampiga ngumi bado kutoka ukashindwa kutoka. Umeelewa?
Wakati mwingine mabondia wanatumia akili. Pengine labda wanaandika tu kwamba Liam anatumia orthodox, lakini huenda asitumie orthodox katika pambano lake na Mwakinyo. Hii inaweza ikawa na athari kwa Mwakinyo.
Haya kumuongopea kwa kimazingira. Hamna hatari yote. Kwa sababu gani? Hata kama akiongopa si anaonekana ulingoni mle mle. Yeye Mwakinyo mwenyewe sasa hivi anajua kucheza southpaw, anaweza kucheza orthodox, anacheza mikono yote. Tena kwa southpaw ni mbaya zaidi na anajifunza sana kujua southpaw. Kwa hiyo southpaw anajua anajua kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo sasa ina maana hiyo anayoijua, ina maana ana uwezo sasa hivi yeye anacheza southpaw, anageuza anacheza miguu. Kwa hiyo ile naye ni advantage kwa Mwakinyo. Kama atamsoma mchezaji wake na kumuona upiganaji wake ukoje na anaweza kumudu kwa kiasi gani, ile inaweza kumsaidia.
Mzee una mizuka mpaka tunarudi kukaa au tunaendelea hivi hivi?
Tunaendelea hivi hivi tu.
Show show.
Show za kibabe haina maneno.
Unamshauri nini Mwakinyo kwenye pambano hili? Ukipata nafasi ya kuongea naye hasa kwa kumnong'oneza, kwa kumng'ata sikio.
Nilipenda sana nimnong'oneze sikio, lakini haitosaidia. Mimi nafikiri kikubwa ameshakifanya mwenyewe tayari. Huko alikokwenda Uingereza huko, bwana, wale mabondia alikutana nao kule tayari ni chachu tosha kwake yeye ya kumfanya aendelee kuhamasika na kuwa vizuri zaidi, kwa sababu amekutana na mabondia wa Ulaya wengine mpaka mabingwa walikuwa dunia, wengine ndo wanataka kuchipukia. Sasa kama unakaa na uji mmoja wale, kwa wenyewe kwanza wanakupa morali kwamba bwana, usiwe na wasiwasi, wanakueleza baadhi ya mambo yao. Kwa hiyo ile inakufanya wewe uzidi kufanya nini? Kujitunisha na kujiona kwamba ni bora zaidi. Na uwezo uliokuwa nao ukiangalia, bwana, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo unavipata. Kwa hiyo mimi nasema labda Mwakinyo kwenda kukaa Marekani kwa kweli kumemsaidia sana, kumemsaidia sana. Ile kusema nimekaa Marekani, hata mpinzani wake kwa anajua, huyu bondia ameenda kukaa Marekani, kakaa na nani, atakuja kuangalia kakaa kambi ya nani. Kwa hiyo kambi aliyokaa nani, anajua kwamba kuna upinzani kiasi gani. Ndio maana nasema pambano litakuwa kali, litakuwa kali sana. Lakini bado mimi na matumaini sana Mwakinyo, sikufichi. Sijui itokee ni mchezo kweli. Hatuwezi kusema kwamba Mwakinyo atashinda kwa lazima hata. Lakini ukiniambia nipime percentage, nasema Mwakinyo ana asilimia 76 za kushinda mpaka 80.
La kushinda. Koba Kimanga umeweka 76%.
Kabisa kabisa, namwamini.
Imani hii umeitoa wapi?
Sina muangalia kwenye nani, namwangalia kwenye mtandao anafanya mazoezi, namwangalia kila siku. Kila muda namwangalia, namuona jinsi anavyoweza kugain pole pole. Anaongeza kila siku
Bila shaka Tanzania tujiandae kupiga kelele za ushindi.
za ushindi. Lakini vile vile kwa ngumi kama ngumi, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo likitokea vitu tofauti tusishangae sana kwenye hali ya kimchezo, lakini nafikiri ikitokea litakuwa lina sababu za msingi kwa nini limetokea hivi. Litakuwa na changamoto ambazo kwamba da Mwakinyo ingekuwa hivi bila kufanya hivi, hii angeshinda.
Sawa.
Yaani Mwakinyo bwana aliinama chini ndio maana akapigwa ngumi kaanguka. Kwa hiyo sababu ambazo zitakazojitokeza ndio zitakazofanya Mwakinyo ashinde, lakini watapigana.
Sawa.
Watapigana sana bila wazizi kaka.
Tukiwa tunamalizia hapa, unatamani mabondia wengine wa nyuma ya Mwakinyo wafike walipo ama wazidi pale ambapo Mwakinyo yupo? Wafanye nini mabondia hawa wachanga ili wafike ambapo Mwakinyo yupo ama wazidi?
Mimi bwana napenda sana wampite hata Mwakinyo. Japokuwa najua kwa sasa hivi bado hajafikia hivyo. Mwakinyo ndio tumeshamtengeneza sasa hivi, ndio brand yetu, anatoka, wengine watafuata nyuma ya Mwakinyo wasogee zaidi. Lakini ninachopenda kusema ni kwamba kila bondia ajitambue kwamba bondia ni kazi kama kazi nyingine. Wasichukulie mchezo kama mchezo moja kwa moja, no. Kwa sasa hivi Boxer ni ajira tosha kabisa. Bwana, na vile vile ukiacha mabondia, hata hizi taasisi zetu, mfano gym mbalimbali zinafanya mazoezi, zijaribu kujipanga, kujitambua, kuona kwamba sisi tunainua vipaji, sawa bwana. Kwa hiyo wajibu wetu ni nini na tunawafanyaje vijana ambao tunataka kuwainua. Lakini vile vile la mwisho niseme serikali kama serikali, kwanza naishukuru sana. Nisisahau, naishukuru serikali ya Tanzania sasa hivi ya Mama Samia, Mheshimiwa Samia iko vizuri kwa upande wa mama anaupiga mwingi kwenye michezo.
Mama anaupiga mwingi.
Yaani mpaka watu unasikia ile amsha amsha ile unasikia. Yaani mpaka raha kwa kweli. Na mimi nasema mama huyu sijui ana kitu gani cha kumpa mabondia wa michezo mpira wa boxing. Kama watakuwa na mtu wanaenda vizuri, mama atafanya maajabu makubwa sana kwa upande wa boxing. Hutoamini kabisa. Lakini kwanza waoneshe mama anataka nini. Anajua kama mama anataka faraja, anataka furaha. Mheshimiwa anataka furaha, anataka kufurahi kila wakati. Sasa ili kufurahi, wa kumfurahisha nani? Ni nyie mabondia. Pigeni ngumi vizuri ili mambo yaende. Kabisa kabisa.
Sawa.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.